Ninayo furaha sana kukaribisha siku njema ya leo, ndugu yangu naye nitazama katika somo letu la mfululizo lenye kichwa kinachosema maisha ni nini. Leo napenda nikuletee hatua ya pili, tuangalie nani ambaye alianzisha maisha. Maisha haya yana chanzo chake. Mwanzilishi wa maisha ni Mungu mwenyewe. Mungu anasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Kwa hiyo process ya maisha ilianzishwa na Mungu mwenyewe. Maisha yako yameanzishwa na Mungu. Wewe ulipo hapo, maisha yako yameanzishwa na Mungu. Wewe usingelianza maisha pasipokuwa na Mungu. Kwa hiyo chanzo cha maisha ni Mungu. Mungu anahusika katika maisha yetu kila siku, kila inapoitwa leo, Mungu anahusika katika maisha yetu, kutulinda, kutupa afya njema, kutupa amani, kutupa ulinzi, kutuepusha na magonjwa, kutuepusha na ajali. Katika maisha hayo tunayoishi, usikae ukamsahau Mungu, maana Mungu ni mwanzo na mwisho. Yeye ndiye mwanzilishi wa vitu vyote unavyoviona. Licha ya kwamba tunaona katika huo mstari kwamba na tumfanye mtu kwa mfano wetu, lakini chochote unachokiona ambacho kipo chini ya ardhi kimeumbwa na Mungu. Lakini maisha tunayozungumza hayatakuwa ya mawe, hayatakuwa ya miti, hayatakuwa ya wanyama. Nitazungumza maisha nikifocus maisha juu ya mwanadamu. Kwa hiyo mwanzilishi wa kwanza ni Mungu. Je, katika hatua hiyo ya uumbaji wake ni vitu gani alivitumia ili kusudi mwanadamu aweze kuendelea? Baada ya kumuumba Adam na Hawa, akamuweka pale, wamekuwa kichochezo kikubwa cha kuendeleza maisha. Je, baada ya huyo mwanadamu wa kwanza, mwanadamu wa pili, wa tatu, wa nne alikujaje? Hiyo ni hatua nyingine ambayo nitapenda kushare pamoja na mke wangu. Usikose hatua ya pili. Karibu angalie ni kwa jinsi gani Mungu anaendeleza maisha yetu. Mungu akubariki na akutakia maisha mema.